Tarehe hii imebeba kitu kikubwa sana cha kiungu ambacho huzaliwa kwa kusudi la Mungu mwenyewe. Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. Sasa leo ni kumbukumbu ya tarehe yangu ya kuzaliwa. Nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1981. Na kinabii nilikuwa naisubiri sana tarehe hii, kwa sababu zipo tarehe nyingi zilizopita ambazo tumewahi kuadhimisha tarehe ya kuzaliwa kwangu, lakini tofauti na hii linazaliwa kusudi la Mungu leo. Miaka 5 iliyopita Mungu alinisemesha nilipokuwa namuomba. Nilikuwa naomba juu ya mambo mawili. La kwanza nilikuwa namuuliza, ziko wapi zile nguvu zako tunazozisoma katika maandiko kwamba bahari ya Shamu iligawanywa kwa fimbo? Ziko wapi zile nguvu ambazo zilimfufua mtu aliyekuwa amekwisha kufa na amezikwa yuko kaburini? Uko wapi ule uwezo uliobaki kwenye mifupa ya Elisha? Kwa nini kanisa la wakati huu wakati wetu halijadhihirisha bado ile nguvu kubwa ya Mungu? Ni maswali haya yalinipa shida sana, na nikawa naomba, nahitaji Mungu anitumie. Ilikuwa ni miaka 5 iliyopita. Lakini kwa bahati nzuri Mungu alinijibu. Aliniambia baada ukishatimiza umri wa miaka 40 nitakutokea na kukuelekeza jinsi utakavyohudumia watu wangu. Nikakumbuka jinsi Mungu alimwambia Musa, usihofie kwenda kwa Farao, mimi nitakufundisha jinsi utakavyofanya. Kwa maana kwamba kama utakutana na bahari ya Shamu, ukikutana na wasomi wa dunia hawatakuambia, kwa sababu elimu ya kuigawa bahari haijawahi kuwekwa kwenye moyo wa mtu, ilibaki kwa Mungu. Kwa nitaileta elimu hiyo ndani yako, nitakufundisha ufanye nini bahari igawanyike. Na baada ya hapo mwingine hataweza ila yule ambaye mimi nitampa kitu. Na tunaona Farao alikutana na Musa akidhani ni yule wa miaka ya zamani. Kumbe amekutana na Mungu kwenye nyakati ambazo Mungu anataka kufanya kitu. Biblia inasemaje, watumishi wa Mungu? Inasema Musa aliambiwa bwaga fimbo chini. Ikawa kitu ambacho Farao hakutarajia na ikafanya kitu ambacho Mungu anataka kifanyike. So Mungu aliniambia angenielekeza tarehe kama ya leo. Swala pili katika maombi yangu miaka 5 iliyopita nilikuwa nauliza, uko wapi utajiri wa kanisa? Kanisa limekuwa linasafa sana. Ili watumishi wa Mungu waweze kuendesha maisha yao, waendeshe huduma, inagharimu vitu vingi sana kupata angalau sadaka ambayo unaweza ukasave ikafanya kazi ya Mungu. Inagharimu kwa sababu kanisa lenyewe halina uchumi. Nilikuwa na swali hilo kwa Mungu. Yako, uko wapi utimilifu wa maneno yako ya gharama ya msalaba ya kubeba umaskini wetu? Aliniambia nitakuelekeza utakapofikia umri wa kunisikiliza. Umri huo ulikuwa ni miaka 40. Kwa tumekuja kwenye mlima huu, tuna siku ya tatu leo, tulifunga bila kula wala kunywa na watoto wa Mungu ambao wamekuja kunisupport. Tumekuja kusikiliza alichosema, atasema aseme, halafu tuweze kusimama kwenye utumishi kwa zamu yetu. Karne hii ya 21 inahitaji kitu fulani ambacho hakijafanyika bado. Kwa tunajaribu kuona Tukikusanyika pamoja, Mungu labda atatuhurumia tuweze kudhibiti mwendo wa dunia dhidi ya kanisa, kwa sababu teknolojia sasa inaabudiwa. Tumwambie mwanadamu kwamba tunachoweza sisi, wewe huwezi mpaka kifo chako, kwa sababu sisi ni mashahidi wa Mungu. Tutoe ushahidi wenye evidence kwamba kwa nini tunasema Mungu ni mkubwa kuliko watu. Ndio maana tumekusanyika hapa. Hata hivyo, nimepata bahati kubwa sana leo, na kwa unyenyekevu sana naomba niseme kwamba niko na watumishi wa Mungu wakubwa sana, wametoka mbali, wamesafiri kutoka Dar es Salaam. Ni viongozi wa kanisa la Mitume na Manabii Tanzania na duniani. Nimewaambia kabla sijazungumza na wewe mtangazaji kwamba mtu anayeweza kudhibiti ukubwa wake, yeye ni mkubwa kuliko ukubwa wenyewe. Kwa hiyo wao wamedhibiti uwezo wao, kwa wana uwezo kuliko uwezo walionao. Wamekuja kwenye kijumba hiki hapa unachokiona, tumeweka mashuka kama hivi polini kabisa, lakini wamesema tunaacha air condition, tutasikiliza Mungu anasema nini. Huu ndio utumishi. Utumishi sio ubwana. Ndio. Sasa wako hapa na mimi ningeanza.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Asante sana kwa kuja, karibu sana. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii tuliyoipata kwa ajili ya baba yetu Nabii Joshua. Amekuwa mtumishi wetu, tumepata baraka naye, na kupitia katika mkono wake tumefanikiwa katika maeneo mengi, na tukaamua kumfuata kuwa pamoja naye katika kazi. Kwa hiyo tuko pamoja mahali hapa, tunashukuru na nyinyi kuja kutuunga mkono. Asante sana.
Mimi vivyo hivyo. Mimi naitwa Bishop Mkude. Anaweza kusema kwamba mimi ndio nilimpokea rasmi nabii huyu Morogoro kabisa kabisa, wakati anaingia, yani kama vile mtu anamfungulia geti aweze kuingia kwenye lango la mji. Na tangu wakati ule sa Mungu alinipa macho ya kuona kwamba huyu ni mtumishi wake akiwa vile alivyokuwa. Sasa watumishi huwezi kuwatambua kwa macho ya nyama na damu, utawatambua kama Petro alivyomtambua Yesu. Amen. Na tangu wakati huo nimekuwa pamoja naye katika hatua zote, mapito, utumishi, mapito, utumishi. Ni lazima ubebwe na mapito mengi. Mtu hawezi kuwa amefikia hatua hii kama kweli ni mtumishi wa Mungu bila kupita katika changamoto nyingi na zilizowaua watu wengi jangwani. Amen. Lakini mpaka sasa amefika hapa, maana yake huku ni kuthibitika. Kwa tumekuwa pamoja tukitiana moyo, tukisaidiana jambo hili na lile na lile na lile, kwa mfano kwa kila kitu. Lakini nimemuona Mungu nikiwa na mtumishi huyu kwa namna ya kutisha, na nimeona mambo makubwa yakitendeka, na hata kustawi huku ni kustawi ambako kulitokana na yale mambo ambayo Mungu alikuwa anayathibitisha kupitia yeye machoni pa watu. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu zangu, karibuni Morogoro. Mimi ni mwenyeji wa Morogoro. Hata kama nimepita huko kwingi, lakini sasa niko nyumbani. Kwa tunatumika Morogoro. Karibuni sana.
Asante sana Rais wetu Nabii Joshua kwa siku ya leo. Kwanza nikupe hongera. Jina langu mnaitwa Dr. Peter John Banda. Mimi ni mwanzilishi wa makanisa ya Theology Tanzania, makao makuu yapo Dar es Salaam. Na kwanza nimemfahamu Nabii Joshua ni rais wetu. Ilikuwa ni siku ya kwanza tulikutana kule kwa Dr. Ndegi Kawe, na tulikaa hivi hivi, tulikuwa tunakaa tunaongea dakika chache. Sasa mimi sikumfahamu, lakini katibu wangu alimfahamu, katibu mkuu wa taifa alimfahamu ambaye yupo hapa. Baadaye wakaitana kidogo, wakaanza kuongea, lakini nilifika kumfahamu baada ya kupewa mic huyu mtumishi sasa kuliombea taifa. Nikakuta kitu alichokibeba sio cha kawaida, kwa sababu alienda na roho ya unyenyekevu na alitoa maombi mazito. Kwa kweli kuanzia siku hiyo nikaanza kumkubali moja kwa moja. Nikasema huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa kweli Mungu amemuita. Kuanzia kipindi hicho tukafahamiana, na kwa kuwa Mungu alimuandaa kama Mungu alivyomchagua yeye mwenyewe sasa hivi kutuongoza kwa rais wetu, na alipata nafasi kwa uwezo wa Mungu. Kwa kupitia Dar es Salaam kuna mitume na manabii wengi kule, lakini nafasi ilikuja kwa Nabii Joshua. Kwa maana hiyo tuseme tu mmepata mtumishi ambaye mwenye moyo wa ubaba na mwenye moyo wa utumishi mkubwa sana. Na ninashukuru ni kijana mwenzangu. Kijana mwenzangu yeye ana 40 sasa hivi, mimi na 42. Kwa maana yake sasa naamini hii nchi sasa na hii dunia inakwenda kutikisika. Kwa hiyo katika ngazi ya uongozi mimi ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, na kiongozi wangu naye hapa, najua baada ya mimi ataongea yeye, na tumefika pamoja kutiana nguvu. Asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mtume David Benjamin na tokea Dar es Salaam katika huduma ya Divine Intervention Ministries. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kusupport na kusimama pamoja na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Na Mungu amempa neema leo kuweza kutimiza miaka 40. Na nilichobarikiwa sana kutoka katika maneno ya mtumishi wa Mungu, nimefurahia sana kwamba amekuja kupokea kwa upya kusudi la Mungu hapa duniani. Furaha yangu kubwa ni kwa sababu kuna maelekezo mapya ambayo Mungu anayaachilia leo. Na ninatamani nisikie vile Mungu ambavyo sasa anataka kusema siku ya leo, kwa sababu huu ni mwanzo mpya ambao si wa kawaida kabisa. Na tutamshukuru Mungu kwa sababu ya hekima ambayo Mungu ameweka ndani yake. Siwezi kuzungumza mengi zaidi, lakini nachoweza kusema kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuita katika kizazi hiki, na Mungu anamtumia katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Na katika msingi wa mitume na manabii, mimi ni mwenyekiti wa msingi na mitume na manabii kanda ya Dar es Salaam. So nimeambatana pamoja na viongozi wengine kuja kusimama pamoja na mtumishi wa Mungu kulipokea kusudi la Mungu kwa upya. Na ninaamini tunapolipokea kusudi la Mungu kwa upya kupitia nabii wa Bwana, sio tu kwake peke yake, na sisi pia tumepokea kile ambacho Mungu ameachilia ndani yake. Na tunapotoka mahali hapa tunatoka na sisi sio wa kawaida, kwa sababu nabii wa Bwana si wa kawaida. Kwa sababu si wa kawaida, bali tunapokea upako ambao utatufanya tusiwe wa kawaida. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwepo mahali hapa pamoja na nabii wa Bwana Joshua. Amen. Asante sana.
Ninayeongea ninaitwa Prophet Kamage, ninatokea Dar es Salaam na mimi ni overseer wa makanisa yote ya Prophetic Generation Church, na leo nimefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa sababu moja tu, na ninakosa ujasiri wa kuongea na kusema, hasa akiwepo Mheshimiwa Rais wa misingi wa mitume na manabii duniani. Ninatamani nafasi kama ningeipata peke yangu huko mbali, lakini kwa sababu ya kufuata protocol na itifaki najaribu kusema kwa sehemu kwamba ninaona kwamba nimebarikiwa kuwa mmoja miongoni mwa watu ambao wameonwa kwa jicho lake na hekima yake kwamba niwepo leo katika siku ya kuzaliwa na siku kuu kwake ya kusikia kile ambacho nini Mungu anakwenda kumwambia. Kwa hiyo sina mengi zaidi, Mungu awabariki sana sana.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ni kubwa sana aliyonipa ya kufika katika mji huu wa Morogoro. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika sehemu hii, na si mara ya kwanza kukutana na Nabii Joshua, rais wa msingi wa mitume na manabii. Tumeshakutana kama mara mbili tatu, lakini kufika hapa leo ni mara ya kwanza. Na kwa majina naitwa Apostle Suleson, katibu mkuu wa makanisa ya City of Glory Tanzania, makamu katibu mkuu wa makanisa ya City of Glory Tanzania. Na hapa leo katika msingi wa mitume na manabii Tanzania ama duniani, mimi ni chief protocol. Namshukuru Mungu sana kwa Mungu kunipa hiyo nafasi, kwa sababu wako mitume na manabii wengi sana na wanaongea sana kuliko mimi, wana upako mwingi kuliko mimi, lakini Mungu ameniona mimi. Hiyo ni neema. Lakini nilipofika hapa, mtumishi wa Mungu nilimwona siku moja alikuja kufungua mlima wa maombi kule Masaki. Alipoongea maneno machache, kuna vitu niligundua. Lakini leo nilipofika hapa, nilienda kumkumbuka Ibrahim kule nyuma kabisa alipotoka na ndugu yake anaitwa Lutu. Walipofika mahali wakashindwana. Lutu, Ibrahim akamwambia chagua sehemu unayotaka ukakae. Lutu akachagua sehemu nzuri ya Sodoma. Ibrahimu akachagua sehemu ya jangwa kama hii. Mtumishi wa Mungu, mtu unayesikia klipu hii hapa saizi, ukiona hii sehemu ambayo mtumishi wa Mungu ameweka huu mlima wa maombi, kwa kweli kuna mambo makubwa ndani ya Mheshimiwa Rais wa msingi wa mitume na manabii duniani. Kwa nini? Sehemu hii ukija kimwili hutatamani hata kutaka kukaa hapa. Lakini mtumishi huyu aliona kwa macho ya rohoni kama Ibrahimu alivyoona ile nchi. Baada ya Lutu kuondoka, Mungu akamwambia Ibrahimu, tazama hii eneo lote nakupa. Ilikuwa eneo la jangwa, haitamaniki. Lakini mtumishi wa Mungu Ibrahimu kaibadilisha. Na ndicho nachokiona ndani ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Amebadilisha hii sehemu. Na kuambia mtumishi wa Mungu, na wewe utakayeambatana naye katika maono haya, kwanza la maono ya huduma yake, pili maono haya makubwa ya msingi wa mitume na manabii duniani, kuna jambo litaenda kubadilika kwa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tumekuja sisi hapa kwa ajili ya kusudi kubwa la kukusupport katika eneo hili la kutimiza miaka 40. Mimi mwezi wa 11 tarehe 25 natimiza 41. Kwa hiyo mimi na wewe tulikimbia pamoja. Nimekukimbia kidogo kwa mbele, lakini unanifuata nyuma. Ubarikiwe sana. Lakini niseme tu cha mwisho, kitabu cha Samuel sura ya kwanza, nataka niseme tu andiko alafu nitaachia maiki. Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 6 mstari wa 7 anasema, basi sasa jifanyizieni gari jipya, mtwae ng'ombe wake wawili wakamwao ambao hawajafungwa nira, ninyi mkawafunge hao ng'ombe garini na kuwaondoa ndama zao na kuwatia zizini. Jamani watumishi wa Mungu, kuna gari jipya sasa, kuna ng'ombe wapya sasa, leo kuna ufunuo mpya sasa unakuja, gari jipya litakalobeba watumishi wa Mungu na kuwapeleka duniani na kuwafanya wawe vichwa zaidi pamoja na huduma zao. Ndio hii hapa. Mungu awabariki.
Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nichukue nafasi ya kujitambulisha kwa unanitazama. Mimi naitwa Mtume Daktari Peter Rashidi Sharifu Abubakari. Hapo kwanza niliwahi kuwa Sheikh na Alhaji. Kwa majina yangu ya zamani nilikuwa naitwa Sheikh Alhaji Rashid Takta Shajara Abdul Hakimu Sharifu Abubakari. Na niseme kwamba
Nimezaliwa katika nasaba ya kichawi. Ninaposema neno nasaba, bimaana gusa babu na bibi na watoto waliozaliwa. Naomba tu unanitazama mtazamaji wangu kidogo, nataka kusema jambo, kwa hiyo nifanye subira kidogo. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa katika nasaba, katika familia yetu sisi. Mimi ni mtu wa Tabora. Sijajua chuo hiki kimetoka nchi gani, nani mwanzilishi. Kwa nini? Kwa Watanzania wengi mtoto wa kwanza anapozaliwa anakuwa upande wa baba katika hali ya kupeana majina, lakini mtoto wa pili anakuwa upande wa mama. Sasa mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Kwa sasa marehemu mama yangu alikuwa anaitwa Zainabu binti Rashidi. Kwa mimi ni baba yake na mama kwa jina anaitwa Rashidi babake. Lakini kuna jambo ambalo imetuleta kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ni rais wetu wa msingi wa mitume na manabii duniani, The Foundation of Apostles and Prophets Worldwide, ni Prophet Dr. Joshua Aram Mwantyala. Dunia imemkubali, mbingu zimemkubali. Sasa kama mbingu imemkubali, malaika wamekubali, serikali ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu imemkubali, wewe ni nani utakayekataa? Utapoteza muda wako bure. Lazima ukubali kwamba Mungu amemuita nabii. Kuna kipande fulani nataka kukizungumza, unanitazama. Nikurudishe kidogo tu mtazamaji wangu, kwa sababu hii najua kwamba itatembea na itakwenda kila mataifa na mataifa. Kwa niko hapa kwa kumaanisha, siko hapa kwa kulipua lipua. Hapana. Sasa nimesema nikurudishe kidogo, mnanitazama, kwamba nimezaliwa katika nasaba kichawi. Lakini babu yangu mimi Mzee Rashidi, yeye alikuwa amesoma elimu ya uchawi miaka 8, na mwanae ambaye ni mamangu mzazi naye alimfundisha katika elimu ya uchawi. Tanzania tuna vyuo 12 vya uchawi ambavyo tunavifahamu. Sasa wakati nikiwa tumboni mwa mama, nakuja nisikilize kwa makini sana. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 2021 ni siku tunakumbuka kuzaliwa kwa Nabii Daktari Joshua Aram Mwantyala, 7/7/1981. Tunakumbuka leo tuna kesi ya masherehe ya kuzungumza kuzaliwa kwake. Sasa nataka kuchukua ushuhuda huu wa kwangu ili ujue katika utendaji wa kazi wa shetani na pia ujue utendaji wa kazi wa Mungu anavyofanya kazi zake. Iko hivi, babu yangu mimi Mzee Rashidi alipomwona mwanae ambaye mama yangu mimi mzazi ni mjamzito. Usisahau mtazamaji kwamba nimesema mamangu mzazi alikuwa mchawi, babu alikuwa mchawi wa kusoma, sio kujazwa marohani. Amesoma elimu miaka 8. Sasa babu Mzee Rashidi alipomwona mwanae ni mjamzito na anajua mtoto wa pili atakuwa upande wake yeye, akasoma dua. Aliposoma dua akaona ndani ya tumbo la mwanae ambaye mamangu mimi mzazi, akaona kuna mtoto wa kiume, ndo mimi. Alichokifanya babu akamwambia mamangu mzazi, huyu ndiye atakilithishwa mikoba yangu mimi ya kichawi. Naomba kwa makini usikilize pointi, kuna jambo nitakulizungumza hapa, kwamba huyu ndiye atakayelithishwa mikoba yangu, nitakayemrithisha mikoba yangu mimi Rashidi. Huyu sasa ni mtoto wa kiume. Kwa nikiwa tumboni, mama yangu mzazi alinisimulia, alipewa dawa fulani, alafu akanywa zile dawa kwa kunimilikisha mimi uchawi tangu tumboni, ama kuniposesi. Na siku zote mtoto anapokuwa tumboni huwa anakula kupitia kitovu ama kiunga mwana. Sasa basi, nikawa nimemilikishwa uchawi tangu tumboni mwa mama yangu. Nilizaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 1964, Jumamosi saa 4 asubuhi. Ndio chini ya mti. Ndio unaposikia naitwa Sheikh, nilikuwa naitwa Sheikh Alhaji Rashidi Takta Shajara. Neno Takta Shajara nilibadilisha kwa Kiarabu. Neno chini ya mti kwa Kiarabu wanasema Takta Shajara. Neno Takta Shajara, takta ni chini, shajara ni mti. Kwa nikazaliwa chini ya mti. Siku ya kwanza nimekwisha kuzaliwa duniani. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ile ya nane nilizungumza nikiwa mtoto wa siku 8. Ndio maana naitwa Sharifu. Wakashangaa mtoto wa siku 8 anasoma Surat Alhamdu. Wakasikia tunasema Bismillah Rahman Rahim, maana yake naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kwamba kila sifa njema zinamhusu Mwenyezi Mungu. Arrahman Rahim, maana Mola wa viumbe vyote, Maliki yaumidini, mmiliki wa malipo ya siku ya Kiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ni wewe twakuabudu, wewe twakutaka msaada. Ihdina siratal mustaqima, na utuongoze katika njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, si kama wale uliowakasirikia. Amin, amina. Sasa wakaanza kuniita Sharifu mimi. Kwa marehemu mama yangu alipata fedha sana. Tunataka kumuona Sharifu, toeni pesa. Wakitoa pesa asema tu Sharifu, salamu alaikum. Naanza kuzungumza wa alaikum salamu ni mali maulana marabasukhini marjadida rabbana tanfiduni hasanata. Nazungumza kwa Kiarabu. Mama alipata pesa. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021 tunakumbuka kuzaliwa. Mtazamaji, nataka kuja sasa ninachokimaanisha. Nabii Joshua, Nabii Daktari Joshua Alam Mwantyala, si katika ile Efeso 4:11, hapana. Maana imeandikwa kwamba wengine alitoa kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, hapana. Yeye naye anafanana sana na mimi. Anafanana sana na mimi. Mimi nilirithishwa uchawi nikiwa tumboni mwa mama na kuja kuzaliwa na siku ya 8 nazungumza Qur'ani tukufu mashaallah taala. Na yeye sio nabii katika huduma, hapana. Yeye Mungu alimchagua akiwa tumboni mwa mama yake kwamba huyu ni nabii. Nabii sio jina, sio huduma, ni jina lake. Ni kama ilivyoandikwa kitabu cha Luka wakati Yohana Mbatizaji anazaliwa. Ile Luka 1:15 mpaka 17 imeandikwa kwamba kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Ndio huyu Nabii Daktari Joshua Alam Mwantyala. Alafu 16, na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Kaletwa kurejesha mtu huyu nabii. Alafu wa 17 mstari, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Tanzania, duniani, wa Tanzania na msiko kwa Tanzania, tumepata neema. Nabii kijana tu miaka 40, mimi na miaka 57. Pamoja na miaka yangu 57, mwanzilishi wa makanisa ya City of Glory Church International, nilipomsikiliza nilipiga magoti nikasema, nitamke baraka, ni download the anointing kutoka kwako. Lazima panapostahili heshima piga saluti, hakuna jinsi. Hatuangalii hizi ni namba tu, 57 namba, 80 namba tu. Hatuangalii namba, Mungu anaangalia kusudi. Na nukuu kauli yake wakati anaulizwa na watangazaji mahili hawa, vijana waliotulia hawa, Hawana haraka hawa, hawana shaka hawa, wanashiba na kushibishwa hawa, hawana shaka. Anasema Mungu alimwambia akifikisha miaka 40 kuna jambo la kupokea. Sasa kama Mungu alimwambia kuna jambo la kupokea, mimi na uzee wangu miaka 57 nikae Dar es Salaam natafuta nini? Kaniloga nani? Kwa nini sikimbie huko Morogoro? Japokuwa mpaka sasa wanasema kwamba hivi kweli Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe? Maana walitegemea atazaliwa pahala pazuri sana pachafu. Hawakujua kwamba kwa nini Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe na kwa nini waliambiwa wachungaji wa ng'ombe, hawakuambiwa wachungaji wa makola kwamba katika mji wa Daudi kazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Kumbe tafsiri ya Yesu kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe maana yake nini? Wakati wa Agano la Kale, neno agano lazima damu imwagike. Agano la Kale, neno agano la kale ilikuwa inafungwa agano na damu. Ili dhambi zako zangu zisamehewe, lazima utoe mnyama, damu isimwagike. Sasa agano jipya anakuja kufanya Kristo Yesu kwa damu yake Adamu, agano jipya. Sasa akapiga mahesabu, nikizaliwa kwenye gesti, hawa ng'ombe wamechinjwa sana, wachungaji na pressure. Alizaliwa kwenye holi la ng'ombe kwa sababu alikosa pale. Hapana, alikosa mwandishi. Yeye ni Mungu, angetaka gesti angeshika chumba kimoja. Hakutaka kuzaliwa kwenye chumba cha gesti. Lengo lake azaliwe kwenye holi la ng'ombe. Maana nini? Ili kuambia wanyama wote, pumzikeni, hamtachinjwa tena, nimetokea mwana kondoo achukue dhambi za dunia. Ndio maana anawaambia kwamba malaika, waambieni wachungaji wanaochunga kwa pressure kwamba amezaliwa. Wanyama wenu hawatachinjwa kwa ajili ya dhambi, ila watachinjwa kwa ajili ya kitoweo. Akina Rashid tuweze kula. Sasa leo tunasherehekea 7/7 1981 anazaliwa kamanda nabii. Sasa amekuja kuzaliwa, hakujua kama kuna Efeso 4:11 kwamba wengi alitoa kwa mitume, manabii, wainjilisti, hakujua, ila yeye jina lake nabii. Kwa mtazamaji unaniangalia, umtofautishe na manabii wengine waliopewa na Yesu wakiwa waishatubu dhambi zao, walikuwa walevi, wazinzi, hawafai, wachafu, wakatengenezwa. Hii ngoma imeshuka Morogoro, sio Dar es Salaam, sio Marekani, sio Uingereza. Ni kama Yesu tu kwenye holi la ng'ombe. Angalia sehemu kama hii kwa viwango, tusema viwango vyetu sisi wa Dar es Salaam na kujaje kwa mfano hapa. Nataka kumalizia hivi. Wafalme wa Pili sura 2 19 mpaka 21. Watu wa mjini wakamwendea Elisha wakamwambia, mjini mzuri huu, lakini maji hayafai. Akamwambia kwamba nileteni chombo kipya. Aligundua akitumia vyombo vya zamani hakuna chochote kitakachofanyika. Nileteni chombo kipya. Wakaleta chombo kipya na ndani yake wakaweka chumvi. Ehe, watu wa mjini. Watu wa mjini wakaleta chombo kipya. Chombo kipya kile, na ndani ya chombo kipya wakaweka chumvi. Alafu akaenda kumimina kwenye vyanzo vya matatizo yale, maji yanakufa. Akasema maji, yani hakitatokea tena kifo. Kwa nini alitaka chombo kipya? Nabii Dr. Joshua Alamo Mantiala akaona Mungu lazima tupate chombo kipya. Hivi vya zamani vina hukumu eti hakuna mitume, hakuna manabii, vyombo vya zamani. Tumepata chombo kipya. Wa Tanzania, asikuwa Tanzania.